Kama una mishe za kukimbia kimbia hapa na pale kwa spidi ya haraka haraka, uko more safe, eh? Ni bora ukanunua gari ndogo IST, Passo, Starlet kuliko ukapata hela ukakimbilia kujenga nyumba, halafu ukawa unaingia gharama za Bolt. Bolt kutoka hapa hadi Tegeta roughly naamini inaweza ikafika shilingi 10,000 kutoka hapa Kinondoni for instance hadi Tegeta, sawa, au kutoka Tegeta hadi Kinondoni, sawa. Sasa ukiweka mafuta ya shilingi 10,000, okay, kwa Bolt ya kawaida pikipiki ambayo it's very, very dangerous shilingi 7,000, kwa gari shilingi 20,000, bajaji shilingi 10,000. Sasa angalia, ukiweka mafuta kwenye ST 10,000 unatoka Tegeta hadi Kinondoni na kurudi, kama upenyipenyi popote pale, unaenda na kurudi. Sasa huoni kama utakuwa unafanya saving kubwa kwenye transport yako, na vile vile utakuwa unakimbia kwa spidi more safe kuliko kutumia pikipiki au kutumia vitu vingine, na ile hela ukakimbilia kujenga nyumba badala au kununua kiwanja badala ununue gari ndogo ambayo itakusaidia wewe ku movement zako zikaenda kwa spidi, ukawa uko smart, ukaheshimika na ukafanya mambo yako vizuri. Ni dhana za zamani zishapita na wakati kwamba eti mtu bila kufanya chochote lazima uanze kwa kujenga. Hapana, eh? Mtu unatakiwa uanze na kitu ambacho kinaweza kutengenezea hela kwa haraka. Unaanza na gari kutokana na kazi zako labda za kukimbia hapa na pale, lakini kama kazi yako ofisini na nyumbani, unatembea kwa mguu ta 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 ta, uko ofisini, umerudi nyumbani kwa miguu, then unaweza ukaamua kujenga nyumba, umeelewa? Ukajenga nyumba huku, lakini sasa hiyo nyumba mwisho wa siku unabidi upangishe, maanake ukihama pale ukienda kule ushaingia kwenye gharama tayari za usafiri. Sawa. Ivan the Don, keep watching my videos, zina mafunzo mengi sana, utajifunza mambo mengi sana. Asante.